Global Exclusive.
Kuelekea katika mchezo kati ya Orlando Pirates dhidi ya Simba Sport huko katika nchi ya Afrika Kusini kwa Madiba huko, tuzungumza na Ibrahim Masoud Maestro na atatuambia uchambuzi wake, nini Simba wafanye kwenda kulinda goli lao, lakini pia kupata matokeo, iwe ni sare ya mabao 1-1 ama 2-2, lakini pia iwe sare ya kuto kufungana kwa timu zote mbili, lakini wasiruhusu kufungwa huko Afrika Kusini. Lakini pia Yanga na Namungo katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao unatarajiwa kuwa mchezo wa tatu kwa zile mechi nne ambazo Yanga walipimiwa katika mzunguko huu wa pili. Naitwa Irene Kilango, nyuma kamera kwa Mrs. Putin Esther Msofe. Hii ni Global TV. Karibu. Ibrahim Masoud.
Naam.
Ramadhan karimu.
Ramadhan Mubarak.
Okay, nimekusumbua kidogo, umetoka msikitini.
Usijali.
Okay, shukran kwa muda wako. Kwanza ukianza kuzungumzia mchezo huu ambao umepita, mchezo kati ya Simba na Orlando Pirates. Mchezo ule kwa dakika 90, tunakumbuka tulivyokutana mara mwisho uliuzungumzia utakuwa ni mchezo wa aina yake.
Yeah, of course, hii ni moja kati ya mechi nzuri na ngumu sana, lakini nzuri kwa watakaokuwa na matokeo. Sizungumzi nzuri kwa sababu kuona kwamba labda ni nzuri kwa uzuri kwa kuanza kuiangalia, hapana. Ni nzuri kwa watakaokuwa na matokeo mazuri, lakini ni mechi ngumu, mechi ambayo ina tension kubwa sana kwa timu zote mbili. Wakati mwingi unajua sheria labda ya goli la ugenini barani Afrika haipo bado. Ulaya wameshatoa sheria hiyo. Itakuwa ni ngumu kwa sababu Pirates wanahitaji kushinda kwa upande wao, lakini Simba wanahitaji kuweza kulinda ushindi waliopata uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Lakini swala ni kwamba unaulindaje ushindi? Unaulinda ushindi kwa namna nyingi. Unaulinda ushindi kwa kushinda, unaulinda ushindi kwa kumiliki mpira, unaulinda ushindi kwa kuzuia. Vyote viko sawa. Sasa inategemea ni mbinu gani ambayo unaweza ukaona kwamba hii itakuwa ni sahihi. Tension ni kubwa sana ambayo iko kwa sababu ya maneno ambayo waliondoka nayo Orlando Pirates katika mechi ambayo ilifanyika Dar es Salaam Jumapili iliyopita. Kwa hivyo nadhani kumekuwa kuna majibizano ya hapa na pale. Uongozi wa Simba umefanya reaction ya kile ambacho kimetokea katika social media kuhusiana na mwalimu ambaye alizungumza katika press conference iliyokuwa imepita baada ya mchezo. Simba hawakufurahia kile kilicho sema accusation ambazo zilikuwepo. Wanaonekana wanahisi wanaona wamechafuliwa kwa yale yaliokuwa yamezungumzwa, na kumekuwa kuna malumbano hapa na pale. Nimesikia CEO wa club akifanya mahojiano na Radio Metro ya South Africa, na amezungumza kwa hisia kubwa sana na katika zile accusation, na mimi binafsi naweza nikawa namuunga mkono kwa sababu kama si kuchafua club basi ni kuchafua taswira ya mpira wa Afrika, lakini pia kuichafua nchi. Sasa accusations zinapaswa kuwa na uhakika wa kile ambacho kilikuwa kimezungumzwa, na always kuipata syndicate kwamba kuna mtu kafanya hujuma, huwa ni kitu kigumu sana, unless inabidi ufanye uchunguzi wa hali ya juu sana, waliofanya syndicate wawepo na kuzungumza ambacho kimetokea. So to me nauona ugumu wa mechi hii kwa sababu kwanza kumekuwa kuna malumbano makubwa sana baada ya mchezo wa kwanza. I don't think kama Simba watakubali virahisi, kwa sababu tayari Simba from my point of view wanahisi kwa watakuwa naona kwamba preparation ambazo zitakuwepo baada ya yale yaliyozungumzwa katika baada ya mchezo na kocha wa Orlando Pirates, hakutokuwa na imani ya kuona kwamba hawa watakuja kutufanyia wema kama ambao walikuwa wamezungumza, kwa sababu tayari walikuwa na kitu moyoni cha kuona kwamba hatukutendewa haki. Sasa hiyo ni red alert kwa Simba na inatengeneza pia, ina boost morale kuona kwamba huko tunakokwenda, I don't think kama kutoka kuna rahisi, kunahitajika kazi ya kufanya, na nadhani preparation matters most wanasema, na mechi hii nairate kama mechi ya kutafuta nafasi ya kufuzu makundi 1993, no, 2003 ya Simba na Zamalek. Nadhani kwa style ile ile inavyoonekana, Simba alishinda goli 1-0 hapa, alafu wakaenda Cairo, mpira ukamalizika muda wote na nyongeza wamefunga goli 1. Ilipokuja kwenye penalty shootout, Simba wakapita wakaingoa Zamalek, wakacheza kwenye hatua ya makundi. So najaribu kuangalia comparison ya mchezo ule wa Simba na Zamalek ndio comparison ya mchezo huu wa Simba na Orlando Pirates kwa mtazamo wangu.
Kwa vitisho ambavyo kwenye moja ya nukuu ya statement ambayo ilitolewa na Simba kutoka kwa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez amesema kwamba kuna vitisho visivyokuwa vya moja kwa moja vitoka kwa kocha Nsikazi. Pengine hivyo vinaweza vikawatoa Simba mchezoni.
Mpira wa Afrika unajua una mambo mingi sana. Miongoni mwa vitu kama hivyo ni vitisho kama hivyo. Home ground advantage ndio huwa jambo ambalo linakuwa linabeba hisia kubwa sana. Unakuja hapa alafu unaona ukutendewa haki na unajipanga utakwenda kufanya ambacho unaweza. Kwa hiyo maybe kuna vyote vipo vitisho, mind games, labda pia ni kweli wanachokuwa wanakizungumza wao, si kwa maana ya kweli, labda wanahisi hawakutendewa haki wao. Wageni Simba watakuwa wageni katika mchezo, they believe walifanya kila ambacho kinastahili kwa misingi ya fair play. Hatukuwa tuona tuna shida. Hata bahati mbaya sana, hata aliyetoa accusation hakuthibitisha, hakuweza kuzungumza accusation za aina gani. Kazungumza tu, katoa accusation lakini hakuzungumza. So haya sio mambo ya leo wala jana. Yapo katika nchi mbalimbali. Orlando wako nyuma, wanahitaji kucheza katika hatua ya semifinal. Kuna mazingira yote watakuwa na njia zote za kufanya kuhakikisha kwamba wanacheza semifinal. Na wao nadhani issue yao ya kwanza, kama ambavyo nimsikia CEO, by other side pia naweza nika agree na CEO kwamba maybe possible mind games ambazo wanazifanya Orlando Pirates kwa ajili ya mechi ya marejeano.
Okay, ukizungumza jina la mchezaji Bernard Morrison hata kwenye mchezo uliopita ndio sababu ya Simba kupata bao. Kwa kucheza kwake kwa kutumia akili mara nyingi, kwa kufahamu michuano hivi ya kimataifa, lakini pia alikuwa kama anawafahamu Orlando Pirates kwa sababu yeye ni former player wa hiyo timu. Unaona anakwenda kuikosa hii mechi, pengine Simba itakosa advantage gani, lakini pia Simba ikwenda na njia gani?
Bernard ni mchezaji mzuri sana. Ungetamani kuwa na wachezaji wa aina ya Bernard Morrison wa ndani ya uwanja, wachezaji wa timu nzima kwenye hiyo focus, vision, mentality, reading nzuri ya game, kujua mchezo, unapaswa kuwa na aina ya wachezaji wale wengi. Bernard ni mchezaji ambaye mchango wake umekuwa mkubwa sana katika mechi, almost mechi zote za kuanzia za kufuzu kwenye hatua ya makundi ya Confederation Cup mpaka kwenye group stages. Kama si kufunga, participation yake imekuwa nzuri kwenye kuassist na kutengeneza mashambulizi ya Simba kutokea kwenye wings, na vision yake kiukweli ni kubwa sana. Hakuwezi kuwa na Bernard mwingine Morrison, lakini mwisho wa siku it's a homework kwa mwalimu kuona kwamba if it's not Bernard Morrison, supposed to be maybe Yusuf MHILU, maybe supposed to be Dennis Kibu, maybe whoever. Lakini sasa hapo ndipo kazi ya mwalimu inapokuja kuwa unatakiwa kujua wewe mwalimu unapaswa kufanya kitu gani. Anakosekana Bernard, of course ni pengo kama nilivyokuambia, statistics zinamuonesha, japo mimi uumini wangu wa statistics huwa sio asilimia kubwa sana. Napenda kufanya statistics pale mtu anapokuwa ameacha mpira. Unaweza kuwa na statistics nzuri, lakini wiki hii unacheza mechi, umekuwa na statistics nzuri katika mwezi mzima, wiki hii wiki nzima unakuwa hauko kwenye kiwango cha kucheza mechi, au unacheza mechi unaharibu, pamoja na kwamba umekuwa na statistics nzuri. So all in all, Bernard ni mchezaji mzuri tukubali, na Simba ingependa kuwa na wachezaji wa aina ya Bernard wa kutosha tu kwenye timu ambao wana mentality ile kama ambavyo nimesema awali, wana uwezo ule, lakini ndo hayupo. Kwa hiyo nasisitiza labda homework ya mwalimu ni kujua replacement ya Bernard Morrison, na nadhani mwalimu anafahamu toka awali kwamba Bernard hawezi kuingia Afrika ya Kusini. What he's supposed to do ni kuhakikisha kwamba anatengeneza mbadala, na naamini kabisa katika wiki yote hii mwalimu atakuwa amekwisha mtengeneza mbadala wa Bernard Morrison atakayecheza South Africa. And kingine inawezekana is more of offensive minded player sana. Inawezekana kuna aina nyingine ya game ambayo Simba anakwenda ku approach pale Soweto, lakini inawezekana pia game hiyo ikawa haikumu accommodate pia Bernard Morrison ama haimu accommodate Bernard Morrison. So all in all bado kuna plan A na plan B na plan C za mwalimu. A na B ambazo zitamfanya mwalimu ajue kabisa kwamba nikishindwa plani hii nitakwenda katika plani ambayo inaifuata. So to me nasema kwamba of course ni pengo, lakini mwisho wa siku always there's a plan A na plan B.
Okay. Katika msimu uliopita kwenye CAF Champions League, Simba ilicheza mchezo wake wa hatua hii ya robo finali dhidi ya Kaizer Chiefs na ilianzia away, ilianzia ugenini na ikapigwa mabao 4, mchezo ambao ulichezwa usiku kweli kweli. Na walipokuja kwa Mkapa, Simba wakapata ushindi wa mabao 3 kama kauli yao ya kwa Mkapa hatoki mtu. Wanakwenda ugenini hivi sasa, mchezo wao kwanza mcheza nyumbani. Unadhani Simba kwa mazingira South Africa, kwa namna ambavyo mchezo huo umekuwa kama ambavyo umesema mchezo kati ya Simba na Zamalek ulivyo, waende na mbinu gani?
Nadhani kitu cha kwanza ni kucheza kwa discipline ya hali ya juu, confidence, kujenga confidence ya hali ya juu. Orlando alikuwa na confidence kubwa sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, pamoja na kupoteza kwa bao 1-0. Simba supposed to replicate ile form. Kwanza confidence ndio kitu cha kwanza cha msingi, but second, kulinda ushindi ambao unapata ni kupossess. So have possession kwenye mpira, nadhani hicho ni kitu kingine cha pili. Kwa hiyo ukiwa na confidence hakuna kitu kitakusumbua. Hata yule ambaye ni opponent atakuja atakuona, ah, huyu ana confidence, atakuwa anajiuliza mara mbili mbili. Discipline ndio kitu cha msingi sana katika mchezo. Discipline maeneo, discipline whatever. Hakuna kitu kibaya ambacho kinakera kwenye maisha ya football. Sisi wengine tushapita kwa walimu wa mpira, tukitoka kucheza tumekwenda kufundisha mpira. Hakuna kitu mimi kinaniuma au kinanisikitisha kama kutupa mpira pasipokuwa na sababu, hasa katika maeneo magumu sana ya zone ya midfield ama unapotoka nyuma kidogo kuelekea katika zone ile ya midfield. Ni kitu kibaya sana. Uache mpira umalizikie mbele, alafu ukimalizikia mbele unaporudi kwenye eneo lako inakuwa ni rahisi, unaona watu wote wanakwenda kufanya marking. Ukitupa mpira katikati ya uwanja, mazingira kutupa mpira katikati mwa uwanja ni magumu kwa sababu ni rahisi watu wana uwezo kucapitalize, wanafanya breakthrough kutoka pale katikati mwa uwanja, ghafla wanakuwa wanakutana ana kwa ana na defenders. Hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa defenders. Always watu wanatakiwa kufanya ku marking mbele, na hiyo marking inaweza kana ikawa ni shadow marking, sio wanasema marking ya kivuli, una mark space, au mwisho wa siku kadri unavyozidi kuelekea katika eneo lako unakuwa close kwenda kuziba mianya. Sasa wanasema unatumia ile close marking. Kadri eneo linavyopungua na wewe inabidi lazima close katika lango lako. So to me kutupa mpira kwanza katika eneo lile sipendi. Simba moja kati ya matatizo makubwa pia wamekuwa wakitupa mpira maeneo yale. Hii ni jambo la kwanza la kuhakikisha kwamba wanaepukana nalo. Kuokoa mpira tu ovyo, kupiga mpira mbele. Huyu mpira unaopiga mpira wakati mwingine ovyo unarudi, unaopiga mpira mrefu bahati mbaya unarudi. Unarudi katika mazingira ambayo kwa sababu hauna mwenyewe, unapopiga mpira kwa mwenyewe. Kingine ambacho naweza kuwakumbusha ama maoni kama ambavyo mmeniambia ni second ball. Kuna kitu kinaitwa second ball, mpira ambao unarudi. Yawezekana second ball imetoka kuokolewa na wachezaji wa Orlando Pirates. Ule mpira wa pili ambao unashuka, kwa vyovyote vile watu wa kwanza ambao wanatakiwa kuucheza ni wachezaji wa Simba, hasa katika zone ya midfield. Either umepigwa mpira, wao wanapiga mpira, goalkeeper anapiga mpira mbele, mpira wa pili ambao unakuwa labda umepotea, unaporudi katikati, wao wanapaswa kuwin. Nadhani pia hiyo ni kitu kingine ambacho Simba wanapaswa pia kukifanyia sana kazi. So to win second ball, lakini discipline katika maeneo, hasa katika sehemu nani kwenye marking ni jambo la msingi sana. Close ile marking wakati timu haiko na mpira, lakini yote kwa yote ni possession. Possession inafanyikaje? Inafanyika possession kama vile utakuwa na confidence. Ukiwa na confidence na possession itakuwa na, kwa sababu si mtapasiana. Umeelewa? Na njia moja kati ya njia nzuri ambazo zimesema za kulinda goli ni kupasiana. Simba wana dakika 90 wakiwa wanalinda, wanaongoza goli moja. Sometimes wanataka kulinda ile goli, kupasiana. Lakini kingine cha mwisho kabisa, if you get chance, nafasi moja, kama unashindwa kuconvert utaadhibiwa. Unashindwa kuconvert nafasi moja, mbili, tatu, ukirudi utaadhibiwa. The most important ni kuhakikisha kwamba una convert nafasi ambazo unazipata by hooks and crooks. So na wao hicho ndicho wanapaswa. Sometimes wanatupa sana nafasi
Kama ambao walipata Kibu.
kama ambayo alipata Kibu Dennis.
Na hiyo yote inatokana na kukosa ile nini wanasema confidence wakati mwingine kwa baadhi ya wachezaji. If it was Bernard Morrison katika mpira wa namna ile, ungemwona angeingia ndani ya box. So Kibu naye alitakiwa kuingia ndani ya box kwa mfano katika mpira ule ambao kusogea ndani kuliko kupiga mpira tu katika maeneo yale kwa kuona kama naweza kupiga. Pana, naweza kupiga. We striker, mazingira yaliyopo, kama unaingia ndani ya box, unadhani nani anapaswa kuwa na wanasema wasiwasi? Ni defender, kwa sababu akifanya makosa wakati wote utamwadhibu. So unapaswa kuwa na confidence ya hali ya juu sana, na yeye chochote akifanya makosa itakuwa penalty ama utafunga. Anapaswa kuwa na akili nyingi zaidi kuliko wewe. Sasa kwenye mazingira yale, nadhani hichi ndio kitu cha msingi sana ambacho Simba wanapaswa kukifanya katika hayo ambayo mimi nimeona, ambayo nayahisi mara nyingi kama mapungufu. Nisema confidence, nisema discipline ya marking, lakini kitu kingine ni kuhakikisha kwamba hawatupi mipira katika maeneo muhimu kama ya zone ya midfield. Midfield zone huwa ni ndio kama rhythm. Umewahi ukisikiza mziki ukiwa mtamu sana, kuna gitaa moja la mziki linaitwa rhythm. Sijui umeelewa vizuri. Hii rhythm gitaa ndiyo inafanya mziki uwe mtamu. Rhythm kwenye football ni nini? Ni zone ya midfield. Kama midfield iko vizuri pale kwenye rhythm, football yote itakuwa imesimama.
Okay. Ukizungumzia Simba katika michezo ya ugenini, licha ya kupata sare dhidi ya USN Marie, walifungwa na RS Berkane, walifungwa na ASEC Mimosas ambao waliwafunga pia hapa kwa Mkapa wenyewe Simba. Ugenini imekuwa ni swala gumu sana defenders, lakini pia goalkeeper Simba kufanya marking na kuokoa yale makosa yote ambayo yatapelekea wao kupata ama kupigwa. Labda hili unaweza kulizungumzia vipi? Labda kuwaambia nini wale ambao wapo katika eneo hilo, hususan mabeki wa Simba, lakini pia goalkeeper ambaye mara nyingi anakuwa Aishi Manula?
Aishi mipira mingi ya juu anatakiwa kudaka kwa sababu yeye anaiona na anatumia mkono. Siwezi kumfundisha Aishi kwa sababu anajua kinachotakiwa kufanya. Defenders wa Simba, moja kati ya matatizo makubwa tumekuwa tukiyaona ni magoli ambayo ni set pieces, mipira mingi inatoka pembeni, imekuwa ni shida kubwa sana kwa upande wao. Magoli ya vichwa, na nakumbuka mechi ya Simba na Kaizer Chiefs hapa, hata katika mechi za siku karibuni wanasema lack of concentration, sema kuna kitu hiyo lapse of concentration inawafanya unaweza kukuta defender. Kwa mfano, lilifunga goli moja na mchezaji mmoja anaitwa Aziz Ki wa ASEC Mimosas.
Yes.
Amecontrol mpira tap, then anatana anakwenda anapiga shuti ambalo linakwenda golini. Tena mtu kakupa mgongo, defender, mazingira namna ile, ile ni aibu kubwa sana. Ile ni aibu, sio kitu kizuri kabisa defender kufanya hivi. Lifungwe goli, kila mmoja asema lifungwe goli. Of course ilikuwa goli zuri sana. Yule kijana alipata mpira akafanya turning, alafu akapiga shoot moja kwa moja. Lakini where was, sijui nitumie neno gani, how defenders walikuwa wanafanya nini? Unafundishwa sijui nini, don't let him turn, don't let him pass. Hivyo kuna vitu kama hivyo unaelekezwa, acha huyu mtu asiturn, asipige pasi, mwangalie ana range kupiga, asipige. Vitu vyote ufundishwa, hakuna, kila kitu kinahitaji uharaka, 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 uharaka. Mpira unapokwenda katika maeneo ya lango, mara nyingi watu wanapaswa kuwa ni wako very, very quick. Kwa nini nasema very quick? Aina ya ushambuliaji, unapokwenda kushambulia, unapofanya build up, speed inakuwa tofauti. Unapoingia kwenye zone ya midfield kidogo inabadilika. Unapokwenda kuna kushambulia, kunakuwa kuna ongezeko la speed kubwa sana. Sasa kama kuna ongezeko la speed, vipi kuhusiana na defenders ambao ndo wanafanya ulinzi? They're supposed to be to have speed mara mbili ya wale ambao wanakuwa wako pale. Timu ambazo zimeendelea, unaweza kuona ngoma inakuwa nzito sana, ngumu, lakini kuna makosa binafsi na makosa ya kitimu. So sometimes Simba wanakuwa na makosa ya mtu mmoja mmoja, alafu makosa ya mtu mmoja mmoja yanakosa makosa ya timu nzima, alafu Kuna gharama zinaingiwa hapo, ina maana timu inagharamika kwa kuwa imeruhusu mabao mawili, matatu, manne, matano. Kama Simba watafanya hiki ambacho nakwambia, ambacho nimekizungumza, ambacho nakiona, I don't believe kwamba Pirates watapita.
Yes.
I don't believe kama Pirates watapita, kwa sababu uki lose concentration utafungwa. If hakuna ku lose concentration, speed, sema ile pace kwenye maamuzi, marking ya kutosha, heading, kucheza area balls na kila kitu, hautafungwa.
Yeah.
Utafungwa vipi?
Kwamba tarudi na ushindi na kuingia nusu finali.
Huwezi kufungwa. And sometimes you don't need to play good, wanasema to play sexy football. Watu wakuona, unajua da walikaa wanazima kwenye box wafanya no, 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 no. And sometimes you supposed to be like a soldier, unajua, ambaye unasema kabisa sasa hapa niko vitani, yani ile you show kama unataka kitu, you supposed to have ile hunger, desire ya kuweza kupata ushindi. Hiyo ndio kitu cha kwanza msingi. So the team in general, to me, bado they are supposed kuwa na hiyo hunger and desire ya kupata matokeo mazuri. That's all. Mentality is coming from here. Nadhani si Onyango is back, Kanouté is back, hivyo na wenyewe wakupata nafasi ya kucheza, lakini mwisho wa yote Kanouté age yake na nini bado inakuonesha sometimes kuna vitu vingi anafanya unnecessary, sometimes too much relaxation, unamwona ana relax wakati mwingine, sometimes anagonga sana watu, hey, anapata kadi za kutosha tu.
Na anapelekea anapata kadi.
VAR is there. Kuna matukio ya kadi nyekundu ni ya kuepuka. Kuna matukio ndani ya eneo la box, yani pale ni pana shida sana, ukikaa vibaya utaadhibiwa.
Okay. Tukiachana na hilo la Simba dhidi ya Orlando Pirates, tuje kwa Yanga dhidi ya Namungo. Mchezo wa kwanza ambao ulichezwa kule Lindi nadhani, Yanga na Namungo. Namungo alitangulia kupata bao lakini baadaye Yanga akasawazisha kwa penalty. Mchezo ulikuwa mgumu wa aina yake, wachezaji kama kina Kichuya walionekana kulalamika, kuona kama mchezo ulikuwa haujawa fair na mambo mengine yakaendelea. Unaona mchezo huu utakuwa wa aina gani hapa kwa Mkapa? Mchezo ambao Yanga wanataka kudhihirisha kwamba hawakupendelewa na wako vizuri kwa ajili ya kumfunga yoyote.
Kwanza malalamiko kama hayo kwenye mazingira ya kulalamika kama hivyo, unapaswa kuyageuza kuwa matokeo mazuri. Kama unalalamika katika uwanja wa Ilulu, ina maana uwanja wa Taifa Dar es Salaam hawapaswi kulalamika, wanapaswa kushow. Pengine wamelalamika katika mchezo ambao umechezwa katika uwanja ambao pia nao viwango vyake ni vidogo duni, lakini wakutana na Young Africans ambao katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam wana asilimia 99.9 ya matokeo mazuri ya ushindi, na wako na wakati mgumu sana Namungo wa kukutana na Young Africans, lakini wanapambana kusaka nafasi ya kucheza katika top 4 ili mwakani kuhakikisha nchi tena katika mashindano ya kimataifa. Waishaonja, wana hamu ya kuona kwamba hebu turudi tena, tunataka kurudi tena. So it's between them, Azam maybe na atakaye kuja huko nyuma. Sasa hivi naamini kabisa yani wako na tamaa ya kusogea juu, wako tamaa ya kumvuta Young Africans, wako na tamaa ya kumvuta Simba kwa sababu wako karibu na Simba, wanataka kuisogelea Simba.
Okay.
So hii ni moja kati ya mechi ngumu sana. Siku za karibuni Namungo amekuwa na timu nzuri sana ambayo inacheza vizuri sana, sijawaona muda, lakini ambacho nakiona kwa position waliokuwa nayo na matokeo ambayo wamepata juzi, yani sema sijawaona muda kwenye kucheza Dar es Salaam kama vile, lakini huko mikoani wanacheza vizuri, pata matokeo mazuri. Dar es Salaam uwanja ni mkubwa, uwanja unahitaji unachezwa kwa mapana. Kwanza you need, hata ufanyeje, unahitaji kuheshimu hizi timu kubwa. Young Africans is big team. Kama ni big team, what you supposed to do? Kwanza respect, then weka mpango mkakati. Ukiweka mpango mkakati, na maana unaweza kupata unachokitafuta, lakini wanapaswa kufahamu Young Africans bado ni timu kubwa, na kama wanavyosema wao wana jambo lao msimu huu, they plan kweli kweli vya kutosha. Sometimes hawezi kuonesha wanacheza vizuri kiasi gani.
Sometimes what they need is 3 points na wanapata. Sio wanapata kwa sababu labda ya vipi, hata kama kuna maneno malalamiko ya watu wanakuja, hapana, that's football. Football haiwezi kukosa malalamiko, simeelewa? Kama wewe unasema umefungwa sijui tatu, sisi sio mambo, wewe umefunga ngapi? Funga goli 2, 3, 4, 5, sema goli tatu 5 zimekataliwa. Watu wasema bana, wao wamefunga goli 3, 4, 5, goli zote zimekataliwa. Wanapata hoja watu ya kuzungumza. Lakini la muhimu ni kwamba naiona ni mechi ngumu sana kwa Namungo, kwa sababu Young Africans kwenye siku za karibuni wamekuwa na confidence ya hali ya juu sana. The more wachezaji wanakwenda katika game ambazo wamecheza, ukihesabu idadi game, wameonekana ni timu ambayo ina confidence kupita kiasi, na kwa pengo, alama ya pengo waliokuwa nalo baina yao wao na mtani wao Simba, ina maana kwamba wako katika usema ile pole position ya kuweza kuchukua ubingwa wa nchi, na hii ni miongoni mwa mechi ambayo huenda pia nao wakaweza kudhihirisha kwamba wao ni kina nani na wamekuja kufanya nini katika ligi msimu huu. So all in all, Namungo ana kazi ya kufanya.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, huyu ni Ibrahim Masoud Maestro na amemaliza kwa kuzungumzia kwanza ule upande wa Simba na Orlando Pirates. Simba wasiende kwa kujiamini, waende kwa nidhamu, lakini pia wachezaji wao katika pitch wawe ndio wanajiamini, so jukwani ama so wakiwa wanaingia South Africa, lakini kwenye pitch mashtaka wao wanatakiwa wawe na kujiamini kwa hali ya juu. Lakini pia namna ambavyo wamekuwa akizungumza sana na sex football. Aliwahi pia kuzungumza CEO wa Simba Barbara Gonzalez kwamba hata mchezo wao dhidi ya Kagera walipoteza kutokana na Simba wachezaji kucheza kwa mchezo wa sex football bila kucheza kwa kutafuta matokeo. Lakini kitu kingine naweza kuzungumza kuhusiana na mchezo kati ya Yanga na Namungo, anakuambia Namungo wana wakati mgumu kutokana na Yanga kutafuta kila alama tatu kwenye kila mechi ili kuwahakikishia kwamba wanapata ubingwa. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera kwa Esther Msofe, hii ni Global TV. Kwa heri.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.